Atakayeagiza dawa nje ya mipaka ya Tanzania, dawa ambazo ninyi wawekezaji wa ndani mnazalisha, nataka niwaambie, mtendaji huyo nitamuondoa kwenye nafasi yake. Kama yuko kwenye uwezo wangu nitamuondoa mara moja, lakini kama ni mamlaka ya uteuzi iliyomteua tutaishawishi mamlaka, kwa sababu haiwezekani hata kidogo tukashindwa kuunga mkono jitihada za wazawa waliojitoa usiku na mchana kutengeneza dawa hapa hapa nchini, dawa zenye ubora wa GMP. Tuwapigie makofi TPMA kwa kazi nzuri. Kwa hiyo tulikwisha weka makubaliano na wasaidizi wangu na ninawathibitishia, na niseme tu tumekubaliana ndani ya wizara. Kwa hiyo TPMA, endeleeni kuongeza ubora wa uzalishaji wa dawa hapa nchini, na serikali itawaunga mkono kwa jitihada kubwa ambayo mnaifanya ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika uzalishaji wa dawa hapa hapa nchini. Kama taifa ni lazima tuamue. Haiwezekani taifa hili tumepata uhuru zaidi ya miaka 60 na bado tuko asilimia 16. Ni lazima tuamue sasa. Ni lazima tuamue na tujiwekee makubaliano kwamba ifikapo 2030 tutatoka asilimia 16 tutakwenda mpaka asilimia 80. Hili linawezekana. Hili linawezekana. Ni maamuzi ya pamoja, kukubaliana pamoja, na ninyi wasaidizi wangu lazima tukubaliane kwamba maamuzi haya ni maamuzi ya serikali. Mwenzangu hapa anajua, mbunge wa jimbo hili anajua maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza nilipokabidhiwa kijiti hiki kuhusu viwanda vya dawa, Mheshimiwa Angela anajua. Kwa hiyo sitakubali. Ni lazima katibu mkuu ukae na wenzio MSD. Sitakubali kuwa frustrate wawekezaji wa ndani ambao walikwisha jitoa. Sitakubali hata kidogo. Kwa hiyo kama kuna mipango ya kutangaza tenda mkawakaribisha na tunawahitaji madalali wa dawa, hilo sitakubali. Kwa sababu tatizo letu kubwa tulilonalo kama nchi ni madalali wa dawa. Madalali ndio wanaotusumbua. Wanaongeza gharama za dawa na kusababisha gharama ya tiba kuwa juu. Wakati wangu sitakubali na nitashughulika nao, waamue wenyewe, waache udalali na kuanza kuzalisha dawa hapa nchini. Inawaambia wazi mseme, kwa sababu ninajua siasa za dawa, ninazijua. Wako mawaziri walijaribu wakashindwa, leo kesho hawapo ofisini. Najua. Ninajua, nimeambiwa wana mzigo kweli kweli, lakini mimi watanijua vizuri.